I love you mama, nakupenda mama yangu, wewe ndo furaha yangu, kipenzi cha moyo wangu. I love you mama, nakupenda mama yangu, wewe ndo furaha yangu, kipenzi cha moyo wangu. I love you mama.
Karibu katika dakika 10 za makala zinazokujia ndani ya Nuru Yetu wiki hii. Makala yetu ya leo itakwenda kuzungumzia, je, kuna mgawanyiko gani wa kazi ambazo zinatakiwa kufanywa baina ya mwanamke na mwanamume? Kwa mujibu wa shirika la kazi duniani ILO, inaamini kwamba kazi ni ile kazi yoyote ambayo mtu anaweza kufanya na kumpatia maslahi na pia iwe na tija na kipato sawa, usalama sehemu za kazi pamoja na ulinzi wa kijamii na familia. Ingawa kazi hiyo inaweza kutofautiana kutokana na eneo moja kwenda jingine, utamaduni mmoja kwenda mwingine na kutokana na jamii husika. Tanzania ikiwa ni sehemu ya dunia imeridhia na inaamini kuwa maana ya kazi ni ile iliyotolewa na miongozo wa shirika la kazi duniani. Pamoja na kuwepo kwa miongozo hiyo, bado itabakia dhana katika jamii kuonekana kuwa zipo kazi ambazo zinapaswa kufanywa na wanaume na zipo kazi ambazo zinafanywa na wanawake, hali ambayo haiakisi na uhalisia uliopo sasa. Kutokana na mitazamo ya kijamii pamoja na masuala ya dini, yote yamekuwa na mchango mkubwa kuelezea maana ya kazi katika jamii husika. Katika makala yetu ya leo tutamzungumzia mwanamke Bi Hawa Khamis ambaye ameacha mshangao kwa watu wengi kutokana na kazi yake ya utingo wa daladala. Kazi hii imezoeleka kuwa wanaostahiki kufanya ni wanaume pekee, dhana ambayo mwanamama huyu amekuja kuipinga kwa vitendo. Tuanze makala yetu kwa kumsikiliza akielezea nini ambacho kimemsukuma kujiingiza katika kazi hii ya utingo.
Mimi kwa jina langu naitwa Hawa Hamisi Ali. Ni changamoto tu za maisha. Yaani niliolewa, alafu pia ndo nilivyoachika, kakaa kidogo ndo nikaanza kazi hii daladala. Lakini mwanzoni nilikuwa siko huko. Sasa hivi kwa Zanzibar kwa wanawake sasa hivi tunaendelea kidogo. Mimi nahisi kama wanne au watatu nawajua mimi ambao wanafanya kazi hii. Mwingine shamba, mwingine yuko kwenye njia hii. Tunasapotiana, lakini inakuwa ngumu kwa Wazanzibari kufanya kazi kama hii. Wengi labda baadhi labda wabongo wanaweza, lakini kwa Wazanzibari kidogo kufanya kazi hii kidogo inakuwa ngumu. Kwa sababu ina changamoto nyingi nyingi nyingi. Kubwa unatakiwa una ustamilivu wa hali ya juu, kwa sababu kuna muda mwingine mwenyewe nakata tamaa. Sometimes natamani nisiamke, lakini nikirudi nyuma kwa sababu ya maisha nayo kidogo magumu, afu sina msaada, afu mamangu mwenyewe kidogo mjane, mimi ndo na help kidogo. Sana inabidi niingie nipate pesa.
Mitazamo ya jamii inaamini kuwa kazi hii si ya kufanywa na mwanamke. Hebu sasa tukamsikilize Bi Hawa akielezea familia na wanaomzunguka wanamchukuliaje.
Mwanzoni walikuwa wanaona kama uhuni tu na haukunielewa, lakini mwisho wa siku nikawa nawasaidia wakawa wananielewa. Baadhi ya jamii wanawake au wanaume wengine wananisapoti na wananiambia pambana, fanya kazi. Hiyo ni kazi ya kawaida tu, lakini baadhi ya watu wengine wananishangaa, wanahisi kama uhuni, wanahisi yule hana maisha yule, hajaona kazi nyingine kufanya kazi hiyo, kitu kama hicho, lakini mimi naachana nao tu. Au wengine wananipa support, wengine hawanipi support, wengine wanaongea maneno ya ovyo, lakini nanyamazia kimya.
Siku zote mwenye kuhangaika hakosi kupata mafanikio. Hebu sasa tukamsikilize Bi Hawa ni mafanikio gani ambayo ameyapata katika kazi yake.
Kupata vitu vingi tu, pia mwenyewe kujisaidia, kufanya vitu ambavyo navitaka mimi, kufanya ambavyo navipenda, kusaidia mwanangu, nasaidia mama yangu na familia yangu. Hivyo.
Kama tunavyojua, kila kwenye faida hapakosi kuwa na changamoto. Je, kuna magumu gani anayapitia mwanamke huyo katika kazi yake?
Hakuna kazi isiyokuwa na changamoto, isipokuwa tu kuwa na subira tu na ustamilivu. Lakini kazi yote na changamoto, changamoto nyingi tu ninazozipata. Kwanza kunishangaa, kuniongelea vibaya, sometimes wanaongea maneno ya ovyo. Wanawake pia kama mimi. Lakini kubwa ustamili na kuendelea na kazi, kwa sababu hiyo ndio inanisaidia mimi, ambayo nakula, navaa vizuri, navimba, najisikia nafanya ninachokitaka mimi kwa sababu ya kazi hii.
Bwana Salum Ali Kinyambile ni dereva wa kondakta huyu, Anaelezea jinsi anavyotoa huduma kwa abiria wao.
Kwa kweli mwanzo mwanzo nilikuwa najisikia vile kwa sababu wananifikiria vibaya, kwa sababu nikimaliza kazi naingia chochoro, kumbe hamna. Ikabidi yale nizibe masikio, nafanya naye kazi vizuri tu, anafanya kazi. Na naomba kama kuna wanawake wengine waje kufanya kazi. Kazi ni kazi mzuri tu, haina tatizo lolote. Kama wapo wanawake wengine, make wanasema sijui ukifanya kazi ile ni uni, lakini sio uni. Kazi mzuri tu, unaamka asubuhi, unavaa fomu yako, unakuja humu, unafanya kazi jioni, kazi na maisha inaendelea. Unajua mwanzo wote unakuwa mgumu. Ukishazoea ile kazi, yani kawaida. Si huyo hapo anabeba miroba, anapiga debe, saa nyingine hata abiria wenyewe wanapandishiana. Hey, washakukunjana na abiria mwanamume sasa.
Kwa upande wa familia wanamzungumziaje Hawa na kazi yake hii ya ukondakta?
Wakati anaanza hii kazi, sisi tulichukulia kazi ya kawaida tu na mtu yoyote anaweza kujishughulisha, lakini ishu kubwa kwamba jinsi ya mazingira anavyofanya kazi ndo kipengele kinakuwa, kwa sababu kufanya kazi sio tatizo, mtu yoyote anaweza kufanya kazi, haijalishi mwanamke au mwanamume, ila kuna tabia unatakiwa usiwe nazo. Sio kwa kuwa unafanya kazi ya konda una design zile zile za kiume. Kama na mazingira yako ya Kizanzibari, vaa shungi nzuri, kanzu nzuri, fanya kazi yako. Lakini sasa kipengele kinakuja kwamba wewe ni mtoto wa kike lakini unavaa kiume. Sisi kama familia kikazi, sisi hatuna ubaya, ila kuna vitu tu hatuvitaki kama familia. Yale mazingira, yani tamaduni zetu za Kizanzibari, mtoto wa kike anatakiwa avae mavazi mazuri tu kama tunavyovaa Wazanzibari. Sasa utapobadilisha mavazi, sidhani familia yoyote itakubali mtoto wa kike avae mavazi ya kiume. Lakini kwenye swala la kazi ni swala la kawaida, kwa sababu kazi ni kazi, haijalishi anafanya mwanamke au mwanamume.
Je, abiria wanaopewa huduma na mwanamama huyu wanasemaje?
Unajua abiria tunatofautiana, wengine akiona mwanamke anamchukulia kama mwanamke, lakini kama sisi wengine tunachukulia wakati ni konda yuko kazini, tunajua ni mfanyakazi kama wafanyakazi wengine. Au ushauri wangu yaani hao wanawake na wao pia wapewe kipaumbele, kwa sababu naona wafanyakazi kama sisi wanaume. Kwa hiyo sio mbaya kwa wanafanya kazi, na abiria tunatakiwa tuwaheshimu kama tunavyowaheshimu wengine.
Ujio wa taasisi mbalimbali za serikali na binafsi kuwataka wanawake kuacha kuwa tegemezi na badala yake kujikita katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, kisiasa na kijamii zimezaa matunda kwa mwanamke huyu Bi Hawa na kuonesha kwa vitendo kwamba wanawake wanaweza kufanya kazi ambazo zinafanywa na wanaume. Cha kuzingatia ni kuchunga heshima yake, mila na desturi ambazo zinamzunguka. Na hadi hapa hatuna tena la ziada kwa siku ya leo. Tukutane tena wiki ijayo katika makala nyingine na kusimuliwa nami Mtumwa Pongwa. Hatuna tena la ziada, kwa heri ya kuonana.
I love you mama, I love you mama, nakupenda mama yangu, wewe ndo furaha yangu, kipenzi cha